وسيق.
Lugha ya Qur'an, kitabu kilichokamilika, maneno yasiyo na shaka ndani yake.
Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu bwana wa viumbe. Aya ya pili, Suratul Fatiha. Nini maana ya hii aya? Aya hii ina maana mbili. Maana ya kwanza, Mungu anasema sifa zote nzuri, mambo yote mazuri, vitendo vyote vizuri, hivi vinanasibishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii maana ya kwanza. Lakini maana ya pili, aya hii inatufundisha namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zozote ambazo atatupatia au ametupa katika maisha. Mungu anatufunza namna gani ya kuweza kuzishukuru neema hizo. Walhamdulillahi rabbil alamin.